Zisikieni hizi aya za msema kweli kutoka Mtwara Vijijini. Kwa wema na wasomea aya za busara za maendeleo. Imeandikwa na mkayazingatie maandiko. Zingatia nidhamu kwenye mchakato wa kuusaka ushindi, na usisahau kuwa ukiwapinga wahenga hakikisha unawashangaza. Usipowashangaza watashangilia na kujipakulia minyama mchana kweupe, hata uwe mchana wa msiba. Enyi wakongwe wa mji na jiji, lipo wapi vazi lililowapa heshima nyumbani na hata mlipokwenda ukweni, au baada ya kupata heshima mkalitupa na kusahau? Mliheshimika kwa vazi lenu na si jina lenu wakongwe. Na wauliza kwa wema na mkayazingatia maswali yangu. Hivi hamkuwahi kuzisikia zile tungo za Waingereza walipodai kuwa easy to get but difficult to maintain? Samahani, na wauliza tena, hamkuwahi kuzisikia au nazo mlizibeba kama kauli za wahenga na mkataka kuwashangaza? Mlipoletewa nyaraka za pongezi kutoka kwa wahenga, mlizipokea kwa mikono miwili huku mkizikinga kwa mwamvuli. Miguu juu ya meza mliweka na nyakati bora mkaziishi. Mlikubali kupokea dosari na mkazigeuza kuwa dhahabu iliyoakisi weledi uliotukuka. Kila bidhaa yenu ilikuwa lulu kwa watu wote walioelewa nini maana ya mchezo wa soka. Mliwavutia watu wengi, mkatazamwa kama wana mageuzi wa soka la Tanzania kimataifa. Na wakumbusha kwa wema na mkayazingatia maneno yangu ya ukumbusho. Wanapowajia wahenga na aya za kuwakumbusha, mnawakabia juu kama mvaa kinyago wa Nigeria Victor James Osimhen. Mnayaacha maneno ya wahenga na kuwaita mamluki, machawa, wanatumika kupitisha ajenda za jirani anayeomba dua ya njaa kwenu. Muhenga anapowasifia leo, basi ameyaona yenye kupewa sifa, na anapokosoa kesho, basi hakika atakuwa ameyaona yenye kutia doa. Anawatakasa. Yazingatieni maneno ya wahenga. Kama mnashindwa kuwashangaza, msije mkaduaa. Macho yangu hayaoni mbali, lakini nimefanikiwa kuona anguko dogo linaloweza kunyanyuka ikiwa litabebwa na weledi zaidi. Yanapowashukia maandiko ya wakosoaji, msikimbilie kuwaita chawa na kunguni. Rejeeni kwenye kurasa mlizosoma kuanzia mwaka 2021 hadi 2025, kisha mkanakili kwenye kurasa zilizowazi kitabu cha 2025 2026. Andiko langu ni la ukumbusho na likawakumbushe, na ikiwa mtachagua kuniita chawa, basi nitajibatiza na kujiita chawa kunguni.